Ni mimi mchungaji Mwanjelwa ambaye nimeanza form 1 pale Dodoma, niko chuoni mwenzenu. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi yenu. Najua hamjaniacha, mnaniombea. Nimemaliza hii semti ya kwanza, basi tumefunga chuo mpaka mwezi wa 5 mwanzoni kitafungwa tena. Kwa tutakuwa nanyi tena katika hii miezi miwili tena nitakuwepo. Endelea kuniombea. Haleluya. Baba ameshatupa amani, si ndio? Si tuna amani tele? Tuna amani tele. Mimi ni rafiki yako, ni ndugu yako. Bwana asifiwe sana. Alafu nakupenda mno. Nakupenda bule. Barikiwe sana. Nisomee kitabu cha, nikukumbushe tu yale ambayo Baba anatufundisha siku zote, na najua hapo hata kwenye kitabu hicho umetoka kusoma. Nina muda mfupi sana, dakika chache, ili tuendelee na uchaguzi. Kitabu cha Danieli, naomba tukumbushane hapo. Danieli 3, mtu mmoja asimame asome. Danieli 3. Danieli 3. Kitabu cha Danieli 3 mstari wa kwanza hapo. Naomba mtu mmoja asome.
Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamuliwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuli na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze, santuli na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadreza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuli na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe ao Shadrach, Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele za mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda, filimbi na kinubi Na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msiposujudia, mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hatuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akaamuru baadhi ya watu wa mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa, hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego. Watu hao watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamili na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadrach, Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Tunasamehe, tumesoma kwa muda mrefu sana, lakini hatutachelewa. Bwana asifiwe sana. Neno hili limekuja kwangu na kwako mchana wa leo. Hawa ni watu watatu, wako watatu tu, lakini kuna jambo walilipanga. Watu watatu wamejadili jambo moja lao moja kabisa. Watu watatu. Sisi hapa tuko wengi, wao walikuwa watatu. Wamepanga mambo juu ya Mungu wao. Usiyabadilishe mambo uliyopanga na Mungu wako. Inaweza nikasema ndio somo langu hili.
Usiyabadilishe mambo uliyopanga na Mungu wako. Sema amen. Haleluya. Hawa watu wamepanga, hatutaabudu sanamu, hatuwezi kufanya moja mbili tatu, hatutaweza. Shadraka, Meshaki na Abednego kwa ajili ya msimamo wao wakaitikisa nchi, mtaa ukapata mzoba mzoba kwa ajili ya watu watatu wenye Mungu aliye hai. Mungu wetu hapendi yale tuliyoyapanga tunayabadilisha eti kwa ajili ya moto tuonao mbele yetu. Maana Mungu wetu, ukisoma kitabu cha Waebrania anasema yeye ni Mungu, ni moto ulao. Sema amen. Unatakiwa mtumishi wa Bwana, mambo uliyoyapanga, na najua kuna mambo umeyapanga hata mwaka 2026 nitafanya 1 2 3, usiyabadilishe. Usipangue ratiba yako kwa sababu ya vitu fulani, kwa sababu ya jaribu lililoko mbele yako, unapangua ratiba ya mambo yako. Kwa sababu kuna vitu kutegemea vitakupata. Najua kila mmoja wakati amefika 2026, kuna vitu tumepanga, mwaka huu nitafanya 1 2 3. Mwaka huu Mungu akinisaidia nitafanya hiki na hiki. Mwaka huu nitajenga nyumba. Mwaka huu nitanunua mji. Mwaka huu nitanunua kagari kangu. Mwaka huu nitanunua bajaji. Mwaka huu lazima niwe na bodaboda. Hivyo ulivyopanga, Mungu akusaidie, usipangue eti kwa sababu umekutana na mchawi mmoja barabarani amesema hautaamka kesho. Yuko Mungu wako, sema amen. Yupo akufae ambaye ana uwezo wa kumdhibiti mchawi asikuloge wala asiyaloge maono yako. Kuna vitu tumepanga wana Betheli, viko hata tumeshaviratibu. Nafanya hiki, nafanya hiki. Hawa watu wamepanga, hatutaabudu sanamu, hatuwezi kuabudu, mpaka wanaitwa mbele ya mfalme, bado wanasema hatutaacha tulichokipanga, hatuwezi kupangua. Wewe piga filimbi, wewe piga ngoma, lakini hatujapewa tucheze ngoma ya ibilisi ya shetani. Sema amen. Hatutaweza kupangua tuliyoyapanga. Mtumishi wa Bwana, usipangue uliyoyapanga kwa ajili ya mauti uyaonayo mbele yako. Yuko anaye yaondoa mauti juu yako. Sema amen. Yupo ambaye ana uwezo wa kuondoa ugonjwa unaouona mbele yako. Kuna watu wamemtishia tu kidogo, kuna vitu nilipanga nitavifanya, endelea navyo. Mungu aliye naye ni mkuu. Mungu ambaye yupo hata uone moto upo, wanasema kesho tutakurushia kwenye moto, bado useme yuko Mungu wangu ambaye ni moto ulao, atanitoa. Hawa watu wamepanga. Mfalme anaita watu mpaka wale maamiri na majeshi wanaenda kwa mfalme, anamwambia mfalme, hatukupanga 1 2 3. Mfalme anasema ndio tulipanga hivyo. Anasema lakini kuna watu hawataki kukuelewa. Kuna watu wamepanga mambo yao hawataki kupanguliwa. Kuna watu, nataka niwaambie wana wa Betheli, wana wa Yesu aliye hai, kwamba Waacha wafalme wa dunia waseme kuna watu hawataki kupangua mambo yao. Kuna watu hata wakisemelea Yesu wetu ni mwema, sema amina, hawezi kutuacha. Kuna vitu vinahitaji ukivipanga usivipangue. Ukivipanga usivipangue. Ratiba uliyoipanga na Mungu, yuko mtetezi. Hawa watu wamepanga, wanaendelea. Mfalme amewaita, wanaulizana wao, wanasema Shedi, kuna mfumo wa kubadilisha mada hapa. Shedi anasema hapana, hatuwezi kubadilisha. Shadraka, kuna mfumo wa kubadilisha mada hapa, tumkubali mfalme. Shedi anasema hapana, hatuwezi kubadilisha. Lazima tuhakikishe Mungu wetu anatuokoa na moto. Moto na uona, yuko Mungu mwenye moto huo. Majaribu unayoona mbele yako, yuko Mungu mwenye majaribu aliyewatoa ambao wametabika na wenyewe wana shida kama za kwako, lakini Yesu amewatoa. Unabadilisha mambo uliyoyapanga. Inaweza ukawa upo, kuna vitu ulipanga mwaka huu, lakini kwa sababu umeona ugonjwa unataka kubadilisha. Hatubadilishi, tunasonga mbele kwamba pamoja na hili na hili na lenyewe litafanikiwa. Nataka nikwambie hivi, hata kama unaona shida mbele yako, yuko Mungu, mwite huyo huyo ndiye atakaye kusaidia. Acha kubadilisha mambo uliyoyapanga. Wapanga mambo. Na mimi hapa nimepanga, nimesema nitasoma. Hakuna kubadilisha hapa. Ada igome isigome, nasoma kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna kubadilisha mambo. Hata kama nisema kwamba hautaoa, wewe sema leo naoa kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna kubadilisha mada. Leo wewe wa Jumapili hatubadilishi hiyo hiyo tarehe, tunatangaza uchumba, sema amina. Na mwingine lazima, hatuwezi kubadilisha. Hawa watu wakagoma, wakasema hapa hakitoki kitu hapa. Hapa hatubadilishi. Wamekuja, lakini wamekuja na moto, wamesema tutatupwa kwenye tanuru la moto. Wanaambizana, sema habadilishi. Wewe unabadilisha? Anasema mimi sibadilishi, mimi niko vile vile. Na mwingine anasema na mimi nimesimama na msimamo wangu. Hebu twende sasa, hebu nisikilize. Wakawatishia, wakawaletea moto, wakasema mnaona moto? Anasema ndio, mnaenda kutumbukia kwenye moto huu hapo na utawalamba. Nataka nikwambie, moto wa Mungu ni moto ulio mkuu kuliko miali yote. Sema amen. Ni moto ulio mkuu. Acha kufedheheka. Biblia inaniambia inasema walipowaingiza kwenye moto, hapo ninapopatamu hapo, walipowaingiza kwenye moto pamoja na suruali zao na nguo zao zote, Biblia inasema kwamba zile nguo zilikuwa vile vile, kuonyesha kwamba Mungu tunayemwabudu ni mkuu kuliko vitu vyote. Sema amen, shangilia jina la Yesu Kristo. Ni mkuu kuliko vitu vyote. Wakawapeleka ndani ya tanuru la moto, moto ambao umevuviwa yani mara saba, umechochewa. Biblia inasema kwamba baada ya muda mfupi, mwanaume Jehova Shama, jina lake anaitwa Yesu Kristo, akawatokea, na alipowatokea akasimama katikati yao. Aliposimama katikati yao, Biblia inaniambia inasema mfalme akaenda akasema, wale watu wakaenda, walipoona, Biblia inasema wakaona mtu mwingine wa nne, alafu macho yake yana miali mikali. Wakakimbia kwa mfalme, akasema, mfalme, hivi jana tukutupa watu watatu? Hatukuwatupa ili wafe. Kuna watu wanakuombea ufe na moto, lakini upo moto wa Baba, upo moto wa Jehova Shama. Kuna watu wanasema ofisi yako ife. Nataka nikwambie usiwe na wasiwasi, yuko Baba wa mbinguni ambaye ana uwezo wa kuipandisha kazi yako. Wakaingia, wapo. Nikawa nasoma kitabu fulani, nasema ila dunia hii. Kitabu cha Zaburi kama sikosei 41 hivi. Nasema hivi, wabaya wamekaa kwa ajili ya kunijadili. Alafu anasema hivi, huyu anakufa lini?
Anasema sio kufa tu, alafu na jina lake litapotea lini? Ina maana kuna watu wanatuombea, kuna watu wanakuombea, kuna watu wanakutakia vibaya, kuna watu ambao wameinuka kwenye mtaa wako, kuna watu ambao wanasema huyu lazima afe, lakini kwa jina la Bwana liko jina ambalo nalisema mahali hapa ambalo litaokoa maisha yako, wala usiogope. Yuko mwanaume mmoja jina lake anaitwa Jehova Shama. Shangilia jina lenye power. Haleluya! Usiogope. Anasema atakufa lini? Eti mimi Mwanjelwa nakufa lini? Yaani sina hata kagari, mtu ananitabiria kufa. Yaani hata kabajaji sina. Eti kuna mtu anaomba anakufa lini? Mimi sifi mimi leo wala kesho. Lazima ni drive na mimi kagari. Sema amen. Lazima na mimi niongee Kiingereza. Haleluya. Piga Yesu makofi, haleluya. Lazima ni faulu. Lazima na mimi baba yangu mwenda aseme litoto langu limefaulu. Glory to God. Piga Yesu makofi, haleluya. Hafi mtu hapa. Anakuambia umepanga mambo yako, unasema lakini homa hii ambayo unaumwa, shangazi yako alikufaga na mafua hayo. Mwambie ni yule alikuwa shangazi. Kama umeongea vizuri, alikuwa nani? Alikuwa shangazi. Mimi naitwa Matrida. Tumetofautiana majina. Na mimi hapo napo ndio naitwa John. Yule alikuwa anaitwa Yakobo. Kwa tumetofautiana. Hata kuondoka tunatofautiana, hata baraka tunatofautiana. Sema amen. Hata kuishi tunatofautiana. Yule alikuwa anaitwa yule pale, lakini mimi ni tofauti. Mimi nimeingia kwenye ufalme wa Jehova Shama. Nina Mungu aliye hai. Wote walio na Mungu hawafanyi ovyo kwa jina la Yesu. Wote waliojichimbia kwa Yesu hawawezi kuondoka bure. Lazima watufanikiwe. Pigia Yesu makofi. Wanaomba afe. Hawa wakawa wanadai wafe akina Shadraka. Biblia inasema kwamba akatokea mtu wa nne, akajitokeza jembe la kiangazi, akaingia katikati yao. Wao wanahangaika, hatukutupa watu watatu. Anasema ni kwetu tupa watu watatu. Wanne ametokea wapi? Alafu huyo wanne ni wa ajabu. Mungu aliyekuokoa ni wa ajabu. Mungu aliyekuokoa sio binadamu. Mungu aliyekuokoa, I say, wala usijidharau, ni Mungu mtoshelevu. Amejitosheleza. Anaitwa Ebeneza, anaitwa Mungu mkuu, anaitwa Mungu ambaye hajawahi shindwa na jambo. Haleluya. Mambo yote tuliyopanga mwaka huu lazima yafanikiwe, lazima yaende. Usikubali kupangua, acha kupangua. Leo na kuweka kwenye ratiba, acha kupangua mambo eti kwa sababu ya moto unaouona mbele yako, eti kwa sababu ya mafua unayoyaona mbele yako, eti kwa sababu ya kikohozi unasema korona imeanza tena. Haipo korona kwa watu ambao wana jina la Yesu Kristo. Sema amen. Usipangue mambo. Tumepanga tujenge hema la Mungu hapa. Alafu nakuja mambo eti tunapangua. Unapangua. Eti tunakubali kupangua. Tunakubali kupangua wapendwa? Hatuwezi kupangua. Mwaka huu kama umepanga ninunue kwa uwanja, nunua, usipangue. Nini yeye? Kwa sababu watoto waliumwaumwa, mwingine nilipeleka wapi, mwingine hapana, usipangue. Hizo ni mbinu za adui ili ziue maono yako. Ni mbinu, ndio maana zinatokea ili ziue kile ulichokipanga. Hatuwezi kubadilisha, siwezi kubadilisha, siwezi na mama, siwezi kubadilisha. Nenda na mipangilio yako, hata upite kwenye changamoto, waambie familia tulichokipanga lazima kikamilishwe. Usikubali, hatuwezi kukubali. Tutaendelea, tutasonga mbele. Hawa watu Hawakubali, walikataa kumfedhehesha Mungu wao. Unajua, nataka nikwambie, lazima kwenye mtaa ambako upo lazima wajue tuna watu. Tuna watu. Lazima wafahamu. Kijana, lazima ufahamu, wafahamu watu kwamba hapa tuna vijana ambao kwa kweli wakiwasha moto wamewasha moto. Lazima kijana, lazima ujipike, lazima ujue Mungu aliyekuokoa ni Mungu ambaye anaweza yote ndani ya yote. Usipangue mambo yako, weka mambo yako. Ukipanga yapange, alafu yapangike. Mzee wangu, ukipanga mambo usipangue eti kwa sababu wamekwambia una ukoo. Hapa hatuwezi, haiwezekani, 1 2 3, hatutaweza kwenye ukoo wetu. Alafu na wewe unadili na ukoo. Dili na Yesu, usidili na ukoo wako. Dili na mipango ya Mungu. Wanadamu wanaweza wakakuferisha, wanadamu wanaweza ukapitia kwenye jaribu gumu sana, lakini Yesu atakutoa kwenye jaribu hili. Sema amen, sema amen. Pigia Yesu makofi, haleluya. Acha kupangua ratiba. Tusipangue wapendwa. Lolote ambalo tunalipanga ndani ya Mungu wetu tuhakikishe linafanikiwa. Usibadilishe ratiba. Simama na Mungu wako. Hawa watu hawakubadilisha mpaka anaingia kwenye moto, mpaka Mungu anaenda kuwasaidia. Mfalme anakuja anasema Shadraka na Meshaki na Abednego, anasema naam. Hey, anasema Mungu wenu amewaokoa, hebu tokeni nje. Wale majitu wa imani wakatoka nje. Wakatoka, Biblia inasema kwamba suruali zao zikatoka vile vile. Kuna jaribu wamekuandalia, utatoka vile vile, wala hautazurika. Haleluya. Kuna maneno mabaya yameandaliwa na maadui zako, lakini walifikiri utaacha wokovu, walifikiri hautanunua yale ambayo ulipanga. Watakuona umenunua, watakuona umefanikiwa, watakuona unaenda mbele, watakuona unafanikiwa, watakuona kila kitu kimekaa sawa. Wanajiuliza, mbona tuliomba hivi? Tuliookoka tuna Mungu aliye hai. Tuliokoka tuna Yesu Kristo wa Nazareti. Hatuwezi kushindwa. Hawa watu hawakushindwa. Akasema tokeni nje, wakatoka vile vile. Lakini wale ambao walikuwa wanawatupa Shadraka na Meshaki na Abednego walilamba na moto juu juu. Uone Mungu wako alivyo mkuu. Mungu wetu sio kama mjomba. Mungu wetu sio kama shangazi yako. Mungu wetu sio kama mganga kienyeji yule ambaye mwaka ule uliendako. Ni tofauti. Huyu ni tofauti. Huyu ni bonsa wa mabonsa, ni dokta wa madokta, ni mfalme wa wafalme, ni mchungaji wa wachungaji, ni nabii wa manabii. Ni ase, sijui nimsemeje Yesu, ni mpambeje. Mungu anatisha, anawatoa wale watu. Wewe ndugu yangu, uko kwenye katanuri gani? Kale kalichochewa mara 7, kakwako kamechochewa mara ngapi? Pako unaogopa, pako unataka kumwacha Yesu, pako unasema hivi Yesu, unaanza kumlinganisha. Yesu halinganishwi. Yesu ni wa tofauti. Yesu, nataka nikwambie, Yesu ni yeye yule jana na hata milele. Yesu habadiliki. Yesu, nataka nikwambie, hata leo tukimuita anatenda, anafanya. Acha fanye, acha kuokoe, acha kuponye, acha inue maisha yako, wala usimkadirie. Yesu akadiriwi. Yesu nimsemeje Yesu? Hey, nyafu kwa wanyafu Yesu, nyambara kwa wanyambara, nkuru kwa bakuru, mwikeri kwa baikeri. Hey, joro arawe alile pasi na kumwanya. Hey, nunu kwa banunu doctor. Dingendile kisu kikusenyendeka. Nizungumzeje? Yesu akitembea dunia yote inatetemeka.
Wachawi wanasema tuna nini nawe? Maana jina la Yesu limepita. Yesu apite kwenye jaribu lako. Yesu apite kwa jina la Yesu. Yesu apite. Yesu akuokoe. Yesu akuponye. Piga kelele, sema amina. Simama mahali ulipo. Uria mashika. Baba Yesu nisaidie, nisibadilishe yale niliyoyapanga, lazima yaende mbele. Yako mambo yamesimama mbele yako mabaya, yanataka kukatisha tamaa. Usikate tamaa, bado Yesu yupo. Ho. Inawezekana kuna vitu ulipanga kwa ajili ya fulani, wamekwambia amekufa, unataka kutetereka. Wala usiache, hata kama amekufa, Yesu wako yu hai. Sema amen. Inua mkono wako tumwabudu Mungu dakika chache hizi, alafu tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Kora masherima. Jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu. Yesu hajafa. Kuna vitu vimekufa ambavyo ulikuwa unategemea, lakini itegemee jina la Yesu. Yuko Bwana mabwana, yuko Mwokozi, yuko aliyekuokoa pendwa, yupo, hajafa. Alikufa akafufuka. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Hey, yu hai. Urama ya terish yakata masoko teribia yanda masoko yanda rikakasakata rabashika yanda masaka. Acha kubadilisha, simama na msimamo wako kwa jina la Yesu. Oh. Hey, hey. Jesus. Jina la Yesu. Come on. Jesus. Hey! Hey. Lekeza moyo wako mbele za Bwana. Jesus.
Tazama, wewe ni Bwana
Oh.
Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote
Jesus. Oh.
usilo
Okasota pashaka.
liweza?
Sata pakoraboshi.
Tazama, wewe Mungu wa wote
Oh.
Je, kuna neno
Hey! Hey!
usiloliweza?
Shukuru Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie Bwana nisaidie katika mipango niliyopanga Jehova, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Nisaidie nisije nikapangua Bwana kwa jina la Yesu, bali nisimame mbele zako Jehova tayari Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya kulitetea Bwana Baba kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako ni kuu sana Jehova, nisaidie Bwana kwa jina la Yesu, nisimame Bwana kwa msimamo ambao Bwana watumishi wako Yesu Kristo mfalme walisimama Mesia Bwana. Mwambie Yesu mfalme Bwana kwa jina la Yesu, mwambie mchana wa leo, mwambie nisaidie Bwana kwa jina la Yesu. Natamani Bwana niwe kwa jina la Yesu, niwe na msimamo katika mambo ambayo ninayapanga kwa jina la Yesu Kristo. Nisaidie Bwana. Raposakapa reketeriabosaka yanamasakapa remoshandaraba itamakandarabosa riandarabosekepe eketereboshika rabosakapa rababababasaka. Bwana kwa jina la Yesu tusaidie Jehova. Bwana tupe neema, neema yako Yesu Kristo Bwana ikae pamoja nasi kwa jina la Yesu. Tunakataa kila roho za kukata tamaa